I'm here again. As a Kenyan, I'm stressed by the looting of this COVID-19 money. Mwamba, I see you. So, ninataka kuenda kwa haraka sana. Ninataka kuenda kwa haraka sana. Na nitaongea sana. Message to Uhuru Kenyatta. Jameson Wanjohi Kinyua wa Mashati. Ndio Kasma anamuita Simbiri Nyamoibi, yaani yule mwizi hatari mang'aa kwa Kisii. Simbiri Nyamoibi ni Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta, umeshindwa na kazi. I'm demanding that you resign immediately. Resign immediately. Umeshindwa na kazi ama uvunje bunge tuende kwa uchaguzi ingine. I'm demanding you to resign ama uvunje bunge tuende kwa uchaguzi ingine. Umelemewa, kazi imekuwa too much kwako. Corruption imekuwa too much kwanza kwa familia yako mwenyewe. Your family. Mtoto 16 years, mtoto wa sister yako Nyokabi, 16 year old. Ngina Samantha Mutama. Mtoto wa sister yako Nyokabi anafunguliwa company ati supply hewa. Corruption tunaanzia na familia yako. Your sister herself Nyokabi kutoka NHIF ni mwizi. Wewe mwenyewe Uhuru Kenyatta, ninakwambia ukweli. Wewe Uhuru Kenyatta umetuibia ya kutosha kama baba yako. Pesa za SGR around 400 billion zinapotea hivi kupitia kwa Macharia. Umehamisha bandari, umenyang'anya watu wa Mombasa, ndio wanajipatia ajira pesa kufanya vibarua. Unatoa bandari Mombasa all the way mpaka Naivasha kwa mashamba yenu na Mama Ngina, mamako Mama Ngina. Umetuibia pesa kwa namna mingi wewe Uhuru Kenyatta. Laptops siko wapi? Huduma number. Imagine hii COVID. Ninakuwa kazini, ninaambiwa, "Are you from Kenya, man?" Yes. What happened? Oh, your country is a terrible country. Ati ni waizi hatari wanajulikana hapa America. Kenya is known internationally kuwa nchi iko na wizi ya hatari kupitia kwa huyu president ati ni Uhuru Kenyatta. Hata anashangaa wale wanasupport saa hii Uhuru Kenyatta. In my due respect, I'm demanding you, Mr. President, shamba baba yako. Jana nikiwa kwa party nilikuwa na watu wa Taita wananiambia, mzee, baba yako aligrab shamba mingi Taita Taveta. Sasa watu wanaishi huko juu kwa milima na hapa chini ati ni shamba ya Kenyatta. Baba yake alitoka Kiambu kwenda kugrab shamba huko kwingine. Hiyo mashamba yote rudisheni kwa wenyewe. Ni nani ametoka Nyanza? For example, amekuja kugrab land Kiambu? Hakuna. Hata kuweka duka Kiambu utaibiwa usiku. You can't own business in Kiambu. Wewe unaenda baba yako alikufa kitambo, hiyo mashamba we need to revoke. Ndio maana tunataka a president mwenye atafanyia watu kazi sawa sawa, na ndio Bill Samoei Ruto. Mashamba wa coast, yani Wataita hawana shamba, wanakaa kwa milima ati Nandi Hills. Hiyo mashamba hapo chini ati ni ya Kenyatta.
That is so bad. That is so bad. Eh? Umeshindwa na kazi. Resign. Resign, mwanaume tosha, Bill Samoei Ruto achukue serikali. Ama vunja bunge. Uko na hiyo nguvu. Corruption imekuwa too much. Watu wameiba from left to right, top to bottom. Kuiba, kuiba na wewe unaangalia. Hautoshi kabisa. Niliona juzi wewe na kijana Babu Owino Madara. Huyu mtoto alionekana live on video akishuti huyo DJ kijana. Huyu hafai kukua hata bunge. Watu wanasema DCI inafanya kazi. DCI inafanya kazi gani? Kukimbiza waizi kwa ng'ombe ama kukimbiza mtu ameiba ndizi, mtu ameiba kuku ndio anafungwa? Iko wazi, mnapigwa foto na yeye selfie hivi. Ati Babu Owino unafurahia. Huyo mtoto anafaa kuwa jela. Utoshi wewe president. Utoshi. Kama ni Amerika huyo mtoto hata hataki kukaa karibu na wewe ama mtu yote angekuwa ameruhusu kiti yake. Eh? Ni kitu gani mnaweza Kenya, serikali ya Kenya inaweza kuprove alafu watu wafungwe? Hakuna, hakuna kitu chochote. Ni bure tu kukula pesa ati ni DCI. DCI ni kuhangaisha mapoliticians tupu. Hakuna kazi. Ni pesa wanakula bure. EACC ni kukula pesa, hakuna kitu wanafanya. Wale waizi hatari namba hii ya Kenya hii wanatusumbua. Wale waizi hatari naenda kuwataja. The number one notorious thieves in Kenya. Tunaanzia na wewe Uhuru Kenyatta. Wewe ndio mwizi hatari Mang'aa, Simbiri Nyamoibi. Mwizi wa pili ni Raila Odinga. Raila Odinga, unaona Anne Waiguru anapeleka leo, alikuwa huko ati ni party day, ile pesa za NYS zote anaiba anapeleka huko. Ako protected na Raila Odinga. Pesa za wizi zote mwenye anapokea anapelekewa na anapenda pesa ni Raila Odinga. Mwizi hatari namba mbili Raila Odinga. Mwizi wa tatu ni huyu Anne Waiguru. Mwizi hatari pia yeye. Waizi tupu. Waizi tupu. Raila anatumia Junet Mohamed appointment yake. Ndio pesa zinaingia, yeye ndio kukusanya pesa. Ni vile anakusanya pesa kutoka makaunti ile ya ODM. Ako na mtu anapita anamkusanyia pesa. Huyu mama Gladys Wanga ametajwa. Mutahi Kagwe ndio mwizi ingine hatari. Mang'aa, Simbiri. Jameni. Mutahi Kagwe anafaa kuresign na apelekwe kotini. Tumeipigwa ya kutosha sisi kwa Kenya. Tunavumilia kwani tulirogwa sisi kwa Kenya? Ni kurogwa, tumerogwa. Kama ni maaskari, mtu asipovaa mask anachapwa. Unaona Raila ndio hao wanashikana ati ni party day, hakuna mask, hakuna social distancing, sababu hao ni wakubwa. Ni kama hao hawaendi choo hawakuni. Wale maskini ndio ukunia inanuka. Eh? Wakenya wako na njaa mingi sababu ya huyu president, uongozi mbaya, watu hawakujua. Pole kwa wale kumira kumira masemeji yangu, sababu hawakujua. Ni kama watu wa ODM saa hii mpaka saa hii wanafuata Raila kutoka nyuma kama ng'ombe, na Raila ni kitu ingine bure. Raila ni kamuntu bure, ni title tu ati jina Raila bure. Hata mimi nisimame kasimame na mimi karibu hapa, Kassim Mojoi ni jina kubwa, nakaa muntu kabisa, nakaa muntu anafaa kuwa leader, sio kimuntu ingine kinakaa hivi kamkora kanatuibia kutuibia. Kamuntu ya fitina ni Raila Odinga hii Kenya. Wakati huyu president walikuwa na Bill Samoei Ruto pamoja vizuri, kipindi cha kwanza walikuwa wanaendesha vitu vizuri. Raila kuingia ndani sababu ni fitina, ni kama mwanamke kamuntu ka fitina mingi.
Uporocho mingi. Niko hapa. Ilikuwa interference kidogo. Eh? Hii Kenya inahitaji mwanaume. Mwanaume kamili, mwanaume tosha. Na hii Kenya sisi vile tunasemanga, Wakikuyu wanasema Kenya haijafika kiwango ya kuongozwa na kihe. Hatujafika kiwango ya kuongozwa na kihe. Sisi Wakisii tunasema omoisia. Hii sio wakati tunaongozwa na omoisia. Tunataka mwanaume kamili, mwanaume tosha. Na huyo mwanaume tosha ni Bill Samoei Ruto. Ameitwa machina, amevumilia. Amepigwa vita, anavumilia. Ati mwizi mwizi. Kumbe kwa hizi saa hii mnaojua kwa hizi. Yeye ni mwana wa Mungu, ako clean. Waizi tunawajua vile nimewataja. Hao ndio waizi. Thieves. Sio Bill Samoei Ruto, hapana. Ako clean. Mweupe. Mweupe hivi, vile niko mweupe hivi. Angalia, mweupe kama Kasimo Joy. Huyu ndio Bill Samoei Ruto. Tumechoka na huyu Uhuru Kenyatta, lazima tumkemee. Lazima tumkemee. Wale watu wanasema respect Uhuru Muigai wa Kenyatta. Koma nina. Ati respect Uhuru Muigai wa Kenyatta. Uhuru Kenyatta is a thief. See what is happening in Kenya. Donations. Watu wanatoa pesa, watu wanatoa vitu, alafu vinatolewa vinaenda kuuzwa nchi nyingine Tanzania. Hiyo ni nchi aina gani? Mnaletewa masks isaidie, mudonate, mupee wa Kenya free. Badala ya kupea wa Kenya free, mnapeleka kwa chemists, mnauza Tanzania, mnauzia watu wengine, mnapata pesa. Hiyo ni nchi aina gani? Huko Philippines, president wa Philippines ninamuunga mkono. Corruption, ukikuwa corrupt unafungwa, unakuwa hanged. Hakuna corruption ilikuweko kitambo, hakuna. Sababu president mwenyewe ni mwizi, anawezaje kuzuia hii wizi? Hakuna. Mnashikashika watu, mnaacha family ya Kenyatta. Anzia na family ya Kenyatta kwanza, peleka hao kotini. Hata huyu Uhuru Kenyatta apelekwe, sababu ni president sahi, akitoka tutamuweka kotini kwa mashtaka ya abuse of power. Abuse of power. Abuse of power. Lazima, lazima wamezoea wa Kenya. In 1972 Uhuru Kenyatta was only 11 years, lakini ako na title ya shamba ya Gichea, Gichea Farm. Alipataje mtoto mdogo? Corruption ndio hiyo tunasema kutoka papa yake. Mashamba lazima hii mashamba yote irudishwe kwa wenyewe. Nimesema sana, hata watu wakiambiwa wana mashamba, ile mashamba ya Uhuru Kenyatta wako nayo Ruiru, bypass yote hiyo mpaka Ruai, hiyo yote irudishiwe kwa wananchi. Kila Mkenya anahitaji shamba. Hata ile jamii Wanubi walitoka Sudan, tunafaa tuwatengee shamba, tunyang'anye Uhuru Kenyatta part of ya mashamba yao, tupeane watu wengine nao wafiti. Mashamba imekuwa kidogo, wale wanapenda kulima kama sisi wa Kisii, mashamba ya Uhuru Kenyatta Wakisii wengine wapate, Wakikuyu wapate, Waluhya wapate, Wakamba waingie huko walime, watu walime, chakula ipatikane. Hiyo ndio Kenya tunataka, lakini sio hii ukumbavu mingi ya kutaka kupanga vile wanataka kutukontroli sisi wa Kenya. Hatuwezi. Wameshindwa, ameshindwa huyu president na kazi. Raila Odinga ni mtu bure kabisa, aende nyumbani. Fitina mingi, uchochezi mingi. Wa Kenya, take my advice. Ninaongea ukweli mtupu, ninaongea bila kuogopa, ninaongea ukweli mtupu. Ninawapenda. Mimi ni mzee, ninaangalia mbele. Tunaangalia mbele penye tunaenda, tunaelekea pahali pabaya.
Uhuru ametuingiza kwa simo, lakini madeni ila alichukua kutoka China, alafu hiyo pesa zote zikaingia kwa mifuko yake. Hiyo madeni ni yake na mama yake, Mama Ngina, ya kulipa. Sisi wa Kenya tuko clean, hatuna deni na wa Chinese. Enough is enough. Enough is enough. Anatuaibisha ulimwengu mzima. Mpaka saa hii Mutahi Kagwe hajafutwa kazi. Kwa nini? Mbona Mutahi Kagwe hajafutwa kazi? Amefeli kutoka kwa hii ministry. Wizi imekuwa too much. Kwa nini Mutahi Kagwe hajafutwa kazi? Ndio swali nauliza. Sababu bilioni mingi, bilioni mingi, bilioni mingi ziko kwa account ya huyu Uhuru Kenyatta na zingine kwa Raila Odinga. Mmetuzoea sana nyinyi. Mafamili mbili, msifikirie hii Kenya ni yenu. Kutoka enzi ya independence, Mzee Jaramogi na Mzee Kenyatta, mafamili mbili mnaendelea kutulalia, mnafikiri nyinyi ndio Mungu. You are gods to us Kenyans. Familia mbili mmetusumbua ya kutosha. Mmetusumbua hii family mbili, tunataka kuishika. We forget about these two families once and for all. Hatutaki kusikia maneno ya Odinga sim na Kenyatta sim. Hiyo maneno tuachane nayo kabisa. Ha? Kama ni Waluhya mnataka kiongozi. Hii kijana anaitwa Moro, Poro Moro Tiende. Huyu lawyer ni mzuri, anatosha kuongoza nyinyi. Wachana na kina Orengo. Orengo kamezeeka, ni mzee. Hakana advice mzuri. Eh? Wajaluo kaa ndani ya huyu. Ni mendozi huyo. Amollo Otiende atake over leadership ya Wajaluo kutoka kwa Raila. Na mtaendelea vizuri. Amollo Otiende. Eh? Chameni. Kila mara Wajaluo mnachaguliwa wananchi, viongozi, ati sababu Raila anasema nipe huyu, nipe huyu. Alijaribu Migori, huyo gavana wa Migori akamshinda, sababu watu wa Migori wako na akili. Watu wa Mombasa wakina hii kijana anaitwa Joho ni bure kabisa. Mnahamishwa, mnanyang'anywa bandari kutoka Mombasa na unanyamanza hivi. Mnaangalia bandari yenu ikitoka Mombasa inapelekwa Naivasha huko kwa farm ya Uhuru Kenyatta. Raila Odinga anaangalia, alikuwa anawatumia nyinyi watu wa Mombasa kumupea kura. Ameingia handshake, amekula kitu kidogo, bandari imehamishwa. Yeye hata haongei. Kwani huyu ni mtu anaweza kuja kutafuta kura kweli? Raila, fanya mati yako. Kura iko wapi? Waluhya wote wanasema Waluhya mwenzi. Sisi kama Wakisii tunasema hivyo. Egekondo ni mangi, Waluhya wanasema egekondo. Koliobo kima, kurabo sima. Ndio hivyo. Muntu murambe, mtu mrefu. Tunaongea lugha moja nyinyi Wakuria. Yaani Waluhya. Waluhya saa hii wote wamejua Raila ni kamkora. Wameswitch wako kwa Bill Samoei Ruto wote ndani ndani, Waluhya wote. Na hii raundi watapiga kura kabisa. Na wanapenda Bill Samoei Ruto. Na huyu Bill Samoei Ruto anawapenda pia. Wakamba unaona juzi, Muthama mwanaume tosha. Wakamba wengi huko kwa media ni vile haionyeshi. Wanataka Ruto, sio watermelon mkora. Na Nokia amesema kura za Turkana zote, Waturkana wako ndani kwa Bill Samoei Ruto. Watu wa Mombasa wako ndani ya Bill Samoei Ruto. Nairobi mzima saa hii ni Bill Samoei Ruto. Wakikuyu masemechi yangu wote ni Bill Samoei Ruto. Wameru wa Embu ndani ndani. Sasa Raila ako na kura wapi? Atuambie. Wengine wanajiita deep state, mtaiba hiyo kura, si ni mingi sana. Hiyo kura ukihesabu Kisii kwetu, mimi mwenyewe nilikuwa mtu wa Raila, sasa hii ni mtu wa Bill Samoei Ruto namba 1.
Eh? Eh? Mimi Kasmu mwenyewe. Sasa Raila ako na mati aina gani? Anafanya mati aina gani? Kura iko wapi? Hata Wajaluo wenzake wengi ni vile hawaongei. Hawampendi. Sababu Raila ni mchoyo, hata kununua lunch kwa mtu wa kule ni ngumu. Hata soda kununulia Wajaluo wenzake, wachana watu wengine, ni mgumu. Raila hawezi kununulia hata mtu soda. Atakuwa kiongozi aina gani? Huyu William Samoei Ruto wanasema ati ni mwizi. Sio mwizi. Eh? Yeye ile yako nayo kidogo anakula na watu. Wanaenda kwake wanakula. Kwa Raila, Wajaluo washaenda ama mtu yeyote kwa Raila anakaa Karen, afungulie watu milango, watu wakuje wale masikini hakuna. Ni watu wakina Francis Atwoli, wakina huyu jamaa aka kamesaliwa na mzungu Peter Kenneth, na hii kamekondoa macho hivi ati David Murathe. Hao ndio watu matajiri anafungulia kwa nyumba yake, sio masikini. Raila wakati unaingia kwake ni wakati mtu amekufa, wakati wa matanga ndio naona family, ndio naona hiyo boma ya Raila Odinga. Ni ngumu, ninawaambia ukweli, ninaongea facts, ukweli mtupu. Lakini William Samoei Ruto anakula na watu, ile yako nayo kidogo anapeana. Ako na huruma mingi kwa Wakenya. Imagine akiwa hivi na akikuwa president aje, si Kenya itashaini sana, Kenya itang'ara. Angalia Tanzania, barabara inajengwa ya kifarume, barabara nzuri Tanzania, flyover, barabara ya mwaka inagharamu pesa kidogo. Kenya hatuna barabara kama hiyo. Tanzania yenyewe, Watanzania walikuwa wanatumia ndege zetu za Kenya Airways. Uhuru ameangusha Kenya Airways. Saa hii Watanzania wako na Tanzania Air. Hawakuji Kenya sababu Kenya iko corrupt. Reli, angalia wa Ethiopia, ile railway ya stima wametumia nzuri, pesa kidogo, lakini yetu ya ukarabati hapa ya ujinga mingi, pesa mingi kukula. Ndio huyu Uhuru Kenyatta. Tanzania railway yao pesa kidogo na wanaendelea vizuri, lakini Kenya pesa mingi, pesa mingi zimeingia kwa mifuko ya Uhuru Kenyatta huyo. Chameni, mwizi hatari, Simbiri Nyamoibi. A thief number one, notorious thief in Kenya. Mwizi hatari, Wakisii tunasema Simbiri Nyamoibi. Wakikuyu wanaita Uhuru Kenyatta Jameson Wanjohi Kinyua wa Mashati. Na sisi Wakisii tunamuita Simbiri Nyamoibi. Simbiri ni mwizi hatari. Simbiri, jina ya Uhuru Kenyatta kutoka saa hii mwe mnamuita Simbiri Nyamoibi. Uhuru Kenyatta anaitwaje? Simbiri Nyamoibi. Yaani ile mwizi hatari mang'aa. Uhuru Kenyatta unaitwaje? Simbiri Nyamoibi. Mwizi hatari, umetuibia ya kutosha. Hata hapa Amerika wasungu wanamshangaa. Sio ati hawajui. Ambassador wa Amerika ako anajua vile serikali iko very corrupt. Waisi thieves. Thieves. Ukiiba hapa Amerika unafungwa immediately. Ukikuwa mwizi hata marafiki zako wanakutoroka. Hawataki kuwa associated na mtu mwizi ama murderer. Kama Babu Owino angekuwa hapa Amerika, angekuwa amefungwa kitambo, nafasi yake ingekuwa imechukuliwa maybe na Kassim Choi ama mtu mwingine. Sababu ni murderer. Ameonekana tu kwa kamera akishoot evidence kubwa. Kwani serikali aina gani tuko nayo Kenya? Alafu Uhuru, hii Kenya sitaki kurudia vile nimeongea. Jameni, take my words. Huyu Uhuru Kenyatta hatoshi, ni mtu bure, ni goigoi, anafaa jela miaka 750, 750 years jela, akufie ndani. Ametunyanyasa sisi wa Kenya. Hatoshi, ni mwizi, hakuna kitu anafanyia sisi, ni mwizi. Watu wamchunguze, hakuna wenye wa kumchunguza kwa sababu watu wanaogopa. Anatumia watu wengine, ma accounts ingine mingi, ndio vile nimetaja, pesa zinaingia. Tumechoka, tuache ukabila, tuache ukabila, tukae ndani ya huyu mwanaume. Mimi ni Mkisii na support William Samoei Ruto. Sina ukabila, sina ukabila, sina ukabila. Wakikuyu Ndio hao wanasupport Bill Samoei Ruto, hawana ukabila sahi. Nyinyi Wajaluo na nyinyi wacheni maneno ya kusema Raila Odinga, Raila hatoshi. Wakati wa Raila ilipita kitambo chameni. Mtangojea Raila akuwe president mpaka Yesu arudi. Sijui atarudi lini. Raila hawezi kuwa president kwa hii nchi. Hata nyinyi mnajua hivyo, ni kupoteza wakati bure. Raila angekuwa mzuri, ametumia Wajaluo vibaya. Watu kuprotest, maandamano mingi, Wajaluo wameuawa, Wajaluo wamekufa mingi sababu ya Raila Odinga. Na hakuna compensation kwa hiyo mafamili ati hii serikali. Hakuna siku moja yeye aliingia handshake. Hakuna siku moja yeye ameingia amekaa chini na huyu Uhuru Kenyatta aseme wale Wajaluo wenzangu walikufa sababu ya hii post election walipwe kila mtu milioni 5 5 kwa every family. Hakuna achali kwa Wajaluo, anachichali mwenyewe. Yeye apewe 6 billion, handshake ndio hiyo. Alafu hapa anakuja anatanganya nyinyi. Kwani nyinyi Wajaluo ni wajinga aje? Nyinyi hamwezi tumia akili muone huyu mtu anawatumia vibaya. Wajaluo wasomi, watu wamesoma vizuri. Lakini kumbe unaweza kuwa umekula vitabu lakini wisdom ni kitu tofauti. Raila amewatumia kwa namna mingi. Ni kama Wakikuyu saa hii wamerefuka. Hakuna kusema ati oh ni mondo kwa nyumba. Wamekataa. Hawa Wakikuyu hawapendi Simbiri Nyamoibi ndio Uhuru Kenyatta, hawamupendi kabisa. Hakuna mwenye anapenda Uhuru Kenyatta. Wakikuyu wote wachana hivi hivi hivi. Hakuna mwenye anamtambua saa hii. Wameumia, wana regret, hawakujua, wamechua huyu ni mtu bure. Na nyinyi Wajaluo kuwa na msimamo yenu. Enough is enough. Mumechoka na huyu Raila Odinga. Raila amekuwa mitumba ya kala. Sitaki niendelee sana, nimeongea ya kutosha. Mungu awabariki nyinyi wa Kenya. Ninawapenda nyinyi wote. Mimi napenda nchi yangu kabisa. Ninapenda Wakenya wote. Ninapenda huyu Bill Samoei Ruto kabisa. Kabisa kabisa. Nitajaribu nisae kijana moja. Nitajaribu nisae kijana moja na Wamboi, tutatafuta mtoto moja. Alafu nitakuja kumuita Bill Samoei Ruto. Huyu mtoto tukitafuta na Wamboi nitakuja kumuita Bill Samoei Ruto. President Bill Samoei Ruto. Ninapenda huyu jamaa sana, ni mtu mzuri, ni muungwana kabisa. Wa Kenya, thank you, thank you, thank you. Mwah.